تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين. تعالوا.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislam, tuko katika kukumbushana ubora wa masiku 10 ya Dhulhijja. Hadithi iliyopokewa na Ibnu Abbas radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal ma min ayamin alamalu salihu fihinna ahabu ila llahi min hadhihi alayami alashri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, hakuna siku ambayo kwamba ndani yake ukifanya amali njema Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi, ina fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu kama kufanya amali njema katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Pana umuhimu ndugu zangu Waislamu sisi kudumisha mambo ya kheri katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, kwa sababu amali njema unayoifanya katika haya masiku 10 ya Dhulhijja kwa Mwenyezi Mungu inapendekezwa zaidi, kwa Mwenyezi Mungu ina fadhila kubwa sana. Ni masiku 10 ambayo hata Mwenyezi Mungu ameapa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu pale aliposema walfajri wa layali na ashri, Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati wa alfajiri, na vile vile Mwenyezi Mungu akaapa na masiku 10 ya Dhulhijja. Tukithirisheni ndani yake kuswali swala za sunna, tukithirisheni ndani yake kutoa sadaka, tukithirisheni ndani yake kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Tarehe 9 ya Dhulhijja tunatakiwa na sisi tufunge saumu ya Arafa, ni katika saumu za sunna ambazo kwamba zina fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anasema, funga ya Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wassanata allati ba'dahu. Mtu anayefunga saumu ya Arafa, kwa maana Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Jua siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba Iblis huwa hana raha, kwa sababu anaona mja huyu wa Mwenyezi Mungu nimempoteza mwaka mzima, mimi nampoteza, anafanya maasi, leo hii anafunga saumu kwa siku moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote ya mwaka mzima kwa kufunga siku moja ya Arafa. Tupatilizeni siku ya Arafa isipite hivi hivi, isipokuwa siku ya Arafa ikifika na sisi tuwe katika saumu, ndugu zangu Waislamu. Na siku ya Arafa tupatilizeni kuomba dua kwa wingi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake asema, khairu duai duau yaumi Arafa, bora wa kuomba dua ni kuomba dua siku ya Arafa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika masiku 10 haya ya Dhulhijja tuwe ni wenye kufanya mambo ya kheri ili tupate msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.